Sema isonga mbele. Haya.
Bwana asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Mjambo. Naitwa Lydia Gikonyo. Gikonyo ni bishop wetu na ni mume wangu. Bwana asifiwe. Mimi ni kiongozi ama chairperson katika ushirika huu ambao mnaona vizuri, ni watu wazuri sana. Bwana asifiwe. Wako na tabia moja nzuri sana. Bwana asifiwe. Ninataka muipractice huko kwenu. Bwana asifiwe. Kutochelewa na kutokosa ushirika. Hiyo ndio tabia ya ushirika wa Genesis. Bwana asifiwe. Kutochelewa na kutokosa ushirika. Bwana asifiwe. Na leo hii tumejiwasilisha kwenye madhabahu haya. Bwana asifiwe. Ningetaka Mrs. Njoroge utujoin leo. Kama uko, Pasta mdogo, Pastor Bernard atujoin. Bwana asifiwe. Yeah, Bwana asifiwe. Ni kwa sababu walijishirikisha kwenye huu ushirika. Bwana asifiwe. Wakanitisha sana. Bwana asifiwe. Na kuanzia hapo nikasema hata mimi nitaamuka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata ushirika wako utaniona. Praise God. Mama ndiye yuko. Aakilishwe na bwanake, baba ndiye kuja. Bwana asifiwe. Na hatuna mengi, tunataka kukabidhi dhabihu ambayo tumetoa. Bwana asifiwe. Tunataka kuikabidhi kwenye madhabahu haya, na tunajua ya kwamba Mungu atatubariki na Mungu atatuinua. Bwana asifiwe. Yeyote ambaye ametoa, unaenda kuinuliwa na Mungu na unaenda kubarikiwa na Mungu. Mbarikiwe sana. Asante.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Semeni wabarikiwe. Semeni wabarikiwe. Wacha kinyongo kwa sababu hata wewe utabarikiwa. Amen. Haya. Sasa tuiombee kwanza. Ha? Ama tuitangaze? Ha? Tuibariki ama tuitangaze kwanza? Peter Mwangi unasemaje? Aha. Sema 1 0 0 0 0 0. Ni ngapi hiyo? Ha? Ukienda upande wa bara kuna sema ni 100,000 nakwambia. Haya. Omba sasa, tuomba. Wewe uliye Baba na Mungu mwaminifu, haya sio matendo ya mwanadamu ile yatoka kwako. Hatukutoa ili Bwana tujiwekee sifa, bali tuko wanatoa ili Mungu akuguze. Na ni kwa sababu wewe huwa unaangalia na unaona kila hitaji la mwanadamu. Jina lako Bwana lipewe sifa. Baba na mfalme wa amani, wenda ikawa kuna ule uchi walio nao Bwana walisha mavazi. Wenda ikawa Bwana kuna ile Jehova uende walio nao Bwana ujidhihirishe. Labda Bwana kuna hitaji walio nalo Bwana ukahusika. Oh, rimazaya ribataya na mamazaya. Inueni mikono yenu mbele za Bwana. Pokeeni kibali cha Bwana. Wewe ni Mungu, wewe ni Alfa na Omega. Matendo yako ni matendo ya ajabu. Na sasa mfalme, unapozuru wengine hawa usiwapite. Waunganishe katika baraka za mbingu. Milango ikafunguka. Utajiri ulio kwenye giza, urithi wa watoto wako Bwana wahusishe katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu kila tumaini lao Bwana utalitimiza. Na sasa ninatangaza baraka zako juu ya maisha yao. Uitwe Bwana na Mungu wao milele. Watoto wao wabarikiwe, kizazi chao kiinuliwe, waume wao wabarikiwe, kazi ya mikono ikabarikiwa. Asante kwa sababu utatenda mema, walinde usiku na hata mchana, waepushe na kila mishale itakayorushwa na shetani, waepushe na kila maovu yatakayokusudiwa juu yao, waepushe na magonjwa katika jina la Yesu Kristo. Na sasa kupitia dhabihu hii, naomba Bwana ifanye jambo jipya katika nyumba zao, katika maisha yao, katika kila hatua na kila ombi walio nao. Katika Kristo Yesu twaomba na kushukuru. Mpigie Yesu makofi. Na sasa, na sasa, na sasa na ikabidhi katika hazina ya nyumba ya Jehova ili ifanye kazi iliyo takatifu inayokubalika kwa sababu ya utukufu wa jina la Jehova. Na sasa naipokeza katika hazina kwa utukufu wa jina la Bwana, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na hata Roho Mtakatifu. Amina. Haya.
Bwana asifiwe.
Mungu. Bwana asifiwe. Mimi si mnanijua? Patron. Niko na mkubwa wangu hapa ambaye ni patron.
Niambie mkono wako. Bwana asifiwe. Praise God. Nataka niwashukuru sana adhuhuri ya leo, ni kwa sababu ya siku hii yetu ya leo wana Genesis. Tunashukuru sana ni kwa sababu ni siku imekuwa ni njema, tumeiombea na imekuwa ni siku ya ajabu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo haijakuwa rahisi, ni mkono wa Bwana umetubeba kufikia mahali tumefika mahali hapa, tutasema ni Ebeneza ametuwezesha. Bwana asifiwe. Majina yangu kwa wale labda ni wageni, naitwa John Gakuga Washige na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Mimi ndiye patron wa kikundi hiki na Bwana awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa majina yangu ni Samuel Mucheru wa Maina, na Kristo ni Bwana, ni kiongozi katika maisha mwangu. Hakika ni safari mrefu, lakini kwa uwezo wa Mungu tumeifikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata nawe jikaze vile ambavyo hakika tunasemanga ya kwamba ukiwa ni mwanamke, ukiwa ni mwanaume, jikaze kiume, naye Bwana apate kuwabariki. Mimi ndiye nashikilia katika upande wa mdogo wa chairperson, na hakika nafurahia kuwa upande huo, na Bwana awabariki sana. Karibuni sana.
Bwana asifiwe. Bwana ainuliwe. Hamujafurahi? Mnafaa mpige makofi. Wasiyenijua, mimi ni mwana Genesis, najitanga Lucy Wangai ama Mama Koi. Kwa Genesis wananijua kama Treasurer. Mbarikiwe sana.
Jina la Yesu litukuke, ainuliwe, apewe sifa. Ningependa tu mseme tu neno moja kwa wana Genesis. Amen. Kwa majina naitwa Mahogo wa Kariuki. Nimeokoka, Kristo ni Bwana na ninampenda kwa sababu najua alienda kuniandalia makao mema huko mbinguni. Na katika huu shirika wa Genesis ambao mimi najivunia, na kuanga mwandishi. Amen.
Okay, praise God. Praise God Church. Kama vile nilitambulishwa hapo baadaye, kwa majina yangu ni Isaac Muchero Chege. Kwa hii ushirika yenye mnaona tumeng'ara hivi, si tumeng'ara? Praise God, tumeng'ara. Mimi ndiye katibu mdogo kwa hii ushirika, si mbarikiwe.
Bwana apewe sifa. Praise God. God is good and all the time. Thank you, thank you. Tumefurahi sana sisi kama wana Genesis. Bwana apewe sifa. Hakika tunawashukuru sana kwa kuja siku bado ya leo. We give glory to God. Bwana apewe sifa. Mimi ndiye organizer. Ukiona wameng'ara hivi, ukiona wakiimba smart hivyo, nimewasaidia katika organizing. Bwana apewe sifa. Organizer mkubwa pia Mama Shirua ametoka kidogo, tunakuanga naye katika ofisi. Bwana apewe sifa. Mbarikiwe sana.
Mwachapie makofi, mwachapie makofi wanapoketi. Na sina lingine, tunasema Mungu awabariki kwa sababu tumekuwa watiifu na mumetupea hii kiwanja tukaichezea vizuri. Bwana asifiwe. Mungu awabariki na Mungu awainue.
Asante, tumefurahia siku ya Genesis, imekuwa mzuri.